Na mtazamaji, karibu tena ndani ya Jukwaa la Afya. Leo hii tukiwa tunazungumzia matatizo ya tumbo, yani magonjwa mbalimbali. Na kabla tuende kwenye mapumziko, daktari alikuwa anazidi kutuchambulia tu aina mbalimbali za matatizo ambayo yanaweza kuathiri watu, akituambia kwamba inakisiwa kwamba 30% ya wanafunzi ama watoto wanaokwenda shule wanakabiliwa na matatizo ya tumbo, sababu ameanza kuzieleza hapa, na 60% ya watu wazima pia wamekuwa wakilalamika kuhusiana na magonjwa ya tumbo. Daktari, kuna magonjwa ya tumbo ya muda mrefu. Kuna ule mwingine ambaye anakuwa analalama, mimi huwa na ugonjwa wa tumbo. Na kuna mwingine ni mara kwa mara, leo inakuwepo, kesho inaondoka. Pengine unaweza kutufafanulia kwa hapo.
Ya, kuna kitu ambayo niligusia hapo awali nikasema kwamba kuna chronic gastritis na kuna gastritis. Gastritis ambayo tunasema ni ile maambukizi ama zile matatizo ya tumbo ya muda mfupi. Kama vile tuseme ulienda wiki iliyopita, sijui ulikula nini hadi siku ya leo unasikia uchungu tumbo. Inaweza kuwa maybe ni food poisoning ama ikuwe maybe ulipata maambukizi ya tumbo ambayo si ya kila wakati. Inaweza kuja leo utumie dawa kidogo kidogo, antacids, ikome kwanza. Baada ya mwezi ama miezi mingine mbili upate kwamba we tumbo yako ukikula chakula kuna kitu ambayo fulani unaweza fanya tu unapata kwamba tumbo yako inaleta shida. Hiyo ndio tunasema ni gastritis ambayo si hiyo ni ile acute, ile si ya muda mrefu. Lakini kuna yale maambukizi ya mara kwa mara ama ile maambukizi ya muda mrefu. Huyu ni yule mgonjwa ambaye amepata chronic gastritis. Anaweza kuambia mimi tangu nikuwe high school niliambiwa niko na H. pylori, nilikuwa nimekuwa na amoeba kwa muda mrefu, lakini mimi kiungulia nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Kuna watu pia ambao ni wamefika akina shosho ambao ni wazee. Anakuambia mimi daktari, nakumbuka wewe ukuwa mtoto mdogo ukinyonya tu, anakuambia mimi nilikuwa na hiyo shida ya tumbo. Yaani miaka 30 tu amekuwa na shida ya tumbo, amekuwa nayo. Lakini yeye amekuwa akimanage, anasema mimi sikulangi chakula ya usiku, asubuhi yake siwezi itumia. Wengine anakuambia mimi siwezi kula githeri, sukuma wiki sili tomato, spices siwezi kutumia, yani soda sinywi. Kuna wengi ambao wanazijua shida zao ambao tunasema ni chronic gastritis, zimeishi kwa muda mrefu. Zile tunasema chronic gastritis zinaweza kuleta hata dalili zingine kama nilipokuwa nazielezea hapo awali kitambo tuende mapumzikoni. Nikasema kwamba unaweza kuwa na yale maambukizi lakini ushangae wewe umeenda hospitalini ukisema unaumwa na mabega. Wengine anaumwa huku. Nakwambia mimi daktari nasikianga hapa. Kwanza mkono wangu hapa nasikia hata nikivaa nguo siwezi kuvaa, siwezi kushika. Unashangaa. Unaenda kwa daktari anakuambia ni gastritis, unashangaa nakwambia nini?
Kweli kama huyu hapa anasema, anaitwa Sharon, nilikuwa nauliza mtu akihisi kifua kinajibana na kupata ugumu wa kupumua inaweza kuwa bado ni H. pylori? Sasa tuendelee na hivyo, maanake unasema pia mkono unaweza kuathirika wakati unakuwa una gastritis.
Haya. Unararia mkono inakufa genzi hapa. Kwani wanga ina affect hapa cervical region, katikati ya mabega, mahali mikono inashikana pale nyuma. Wengi hata saizi shule zimeenda mapumzikoni, wazazi wanaambia watoto wakuje nyumbani. Anataka mtoto amkanyanga hapa. Anataka yani mtu ambaye ataweza kumfanya massage kwa mgongo, kwani kila wakati usikia kama anawasha, anasikia kujikuna hapa kwa mgongo, anasikia uchungu. Wengi wameenda hospitali, amepigwa x-rays, hakuna shida inapatikana. Kama niliposema hapo awali, wengine hufanya mammogram, kwani usijisikia kana matiti na shida. Wengine usikia kama ni pneumonia, mbavu inakubana, unasikia inadunga hapa inaelekea nyuma. Wengine pia palpitations, wengine wamefanya echo, wamefanya ECG, roho inapiga usiku inakubana, unapata kwamba wengine hata usema mimi daktari nilikuwa nakufa usiku, naamka tu napata ni kama nilikuwa nimepungukiwa na hewa.
Kumbe ni matatizo ya tumbo.
Matatizo ya tumbo yaenda kufanya kwamba kupumua, kupata shortness of breath, unaamua kupumua vizuri. Wengine hata kukohoa,
Haya, sasa tulikuwa tumefikia kiwango cha juu cha hapa chini kupanda juu.
Kupanda juu.
Naomba utueleze, manake hii leo hata mimi pia nasoma vizuri. Manake sikuwa idhania kwamba kwa wakati mmoja hata matatizo ya tumbo yanaweza kumsababisha mtu pia akapata matatizo ya kifua, kuumwa na kifua na sehemu nyingine. Tuendelee kwa hapo.
Haya, ningetaka nimalize ya juu kabisa, kwani kuna zingine pia watu wengi ambao wako hapa wamepata dhana kusema kwamba mimi daktari, mimi ukohoa asubuhi. Nashangaa coughing inatokea wapi? Lakini jua kwamba wakati ile tindikali inapanda, acid reflux ama ile kiungulia, wanga inachoma ama inachoma ile koo yako ama esophagus. Unapata kwamba esophagus ikichomeka sana, unasikia kila wakati kuna watu huishi tu, wanaishi tu, wanameza tu maji, anasema mimi daktari, mimi kikohozi wanga inajaa hapa kwenye kikohozi. Wengine hata kukohoa kabisa.
Nakwambia mimi daktari, kukohoa kila natoa kikohozi kingine, lakini najaribu kutoa hata itoki. Ule ataweza kutoa toa ingine na ikuwe na damu. Wengine atakwambia mimi daktari, hata sauti. Mimi nilikuwa kanisani, mimi nilikuwa kwaya. Siku hizi nimekuwa sauti ilipotea, ilienda. Wengine wanaongea na sauti iko ndani sana, napata kwamba hawezi. Wengine kumeza ni shida. Tatizo ambalo tunaita dysphagia.
Kwa hivyo hiyo tindikali imekwenda imeathiri kabisa.
Imeathiri. Tulisema zile inflammation zinaweza kupatikana kwenye koo, kwenye utumbo, kwenye small intestine upande wa juu duodenum, inaweza kuleta maambukizi ama inflammation mahali popote. Inapoleta inflammation ambayo tunaitanga esophagitis, ni vizuri waelewe kwamba si lazima upimwe upatikane na H. pylori ati juu unasikia hapa. Hapana, si H. pylori imekuja hapa. Zile athari tulisema H. pylori wanga inafanya tumbo yako isiweze kufanya kazi vizuri, na hapo pia inafanya kwamba asidi ipande. Kuna valve ambayo tunaitanga lower esophageal sphincter ambayo inaufungia tumbo yako hapa, ndio ile stomach content ama zile vitu ambazo kwenye utumbo zisipande. Lakini juu ya kuzoea kuchomeka mara kwa mara, hizi muscle wanga zinafunguka, kitu ambacho tunaitanga hiatus hernia. Unapata kwamba ile sasa haifungi. So asidi wanga inapanda, inakubana, unasikia kila wakati kikohozi imejaa hapa. Wengine kumeza ni shida. Wengine kuambia mimi daktari nikila chakula wanga zinasikia kama zimekwama hapa. Wengine hata hutumia maji. Kwambia mimi lazima nikule chakula zangu na maji, kwani nyingi wanga zinanibana hapa. Kisha inaendelea zile shida zinakuja kwenye kifua, wakati mwingine tonsillitis. Wengi hupata kwamba wamekuwa na recurrent tonsillitis juu ya zile maambukizi ama zile mambo ya tindikali. Na kulingana na tafiti ambazo tumezifanya na trend ambayo iko ni kwamba hata kansa zile saratani tumeona kwamba zile nyingi ni saratani ya koo na saratani ya lower esophageal sphincter hapa. So zile saratani ambazo ni nyingi za hizi zinakuja hapa na hapa.
Na huwa zinasababishwa na nini hiyo tindikali?
Bado ile tindikali. Unajua haya matatizo ya tumbo hakuna wakati ati inafika inanyamaza ama inakaa vizuri. Wanga kila wakati inaleta shida kila tulisema ilianza H. pylori, ikaleta gastritis, ikaleta chronic gastritis, sasa hii imeleta acid reflux na kitu ambacho tunaitaga GERD, gastroesophageal reflux disease. So hiyo kifua inakubana, ukiguza kifua yako ni uchungu, ukilala unapata kwamba hata chakula uliyoila inarudi kwenye kifua, unasikia kutapika. Kuna mtu anakuambia mimi daktari nakula chakula imekaa hapa 3 hours, nikitapika iko tu vile vile, haijasiagwa, haina, ni vile chakula iko fresh kabisa, kwani ile tumbo yako imepanda kidogo, sio imefunga kama kana kwamba uko na tumbo mbili, kwani ile tumbo ya chini imepanda, imeingia kwenye esophagus hapa kwenye diaphragm. So utakuwa unasikia kama umefula hapa na chakula zako zimekwama hapa. Wengine pia atakuwa anasikia akilala tu hivi. Nakwambia wengine ulala kama amekaa chini. Wame elevate kitanda kabisa. So lazima alale kama ule mtu ambaye amekaa chini, kwani kifua yake wanga inamchoma na zile chakula wanga zinarudi. Wengine hata hawezi kuinama. Anakuambia mimi daktari nikiinama chakula yangu ambayo kwenye tumbo inarudi. Inamwagika kutoka kwenye tumbo. Akikula kidogo chakula inarudi. Kisha dalili zingine ni kama vile inasikia uchungu hapa hapa, unasikia stiffness kwa shingo kama mwenye lala vibaya, mabega ina uchungu, uchovu ambao kila wakati, then kichwa upande wa chini wa ubongo, hypothalamus gland na pituitary glands. Sasa hapa ndio watu watashangaa tumbo.
Ndio nilikuwa nataka pia nijue uhusiano gani uko kati ya tumbo na kichwa kuuma.
Sasa huku sasa inafika the lower part of the brain, utakuwa unasikia sasa uchungu hapa na hapa kama mtu ambaye ako na pressure. So itaadhili ubongo. Kitu ya kwanza utasikia ni anxiety, ile kusikia ni kana kwamba huyuko sawa sawa, ni kama uko na wasiwasi. Kitu nyingine kusahau. Kitu nyingine disturbed sleep. Kuna mtu hawezi kulala, analalanga mchana. Kuna wengine sasa alikuwa anaongea, alikuwa pastor, alikuwa motivational speaker, alikuwa anaweza kuongea, alikuwa mwanahabari. Siku hizi hawezi, anakanga tu, amekaa peke yake, hataki kukaa karibu na watu, anaanza withdraw. Anasikia kana kwamba hafikirii. Concentration inakuwa shida. Tunaongea naye, ulikuwa umesema nini daktari? Tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Yaani concentration haiko kabisa. Kichwa. Pressure. Kuna mtu ambaye ako na, ambaye ni prehypertensive, ambaye ile shinikizo la damu halijakomaa, halijafika sana. Wakati ile tindikali iko juu, unapata kwamba pressure wanga inapanda. Wengine wamevaa macho nne, wamevaa zile miwani. Wanafikiria ni kana kwamba macho ina shida, lakini chronic gastritis pia inaweza kuathiri macho. Unapata blurred vision. Yaani macho yako unaona hauoni vizuri. Ukiona Mwanahamisi siwezi kumuona amevaa nguo kala gani. Yaani siwezi kuwa, si, it's not clear venye ule mtu vile unaweza kuona. So inaweza kuathiri Zile shida zote. Tukiendelea tumesema sasa kutoka kwenye kifua hadi kwenye kichwa, kizunguzungu, mwingine akitembea anaona kama mtu ambaye ni mrevi, hawezi kufuatilia njia sawa sawa, kwani dizziness anakuwa kwamba anapata dizziness Kiswahili Kizunguzungu, So kisunzi, So kutoka pale kwenda juu.
Kizunguzungu. Ama kisunzi.
Haya, kutoka hapa upande wako wa kushoto, wa kulia hapa kuna maini na kuna nyongo. Then hapa kuna kongosho, I think ndio pancreas. So wakati tunapozungumzia tumbo sasa, wengine nakwambia mimi daktari naumwa na tumbo. Unaumwa na tumbo wapi?
Natamani kama ingekuwa zile picha tulikuwa tumezi, kama ziko tayari pengine mwelekezi wetu atuwekee, alafu daktari uenuke uende
Ingekuwa vizuri zaidi.
wacha baadaye akishatuwekea pale utakuwa unatuonyesha vizuri tuelewe kitu gani ni gani, lakini kwa sasa iko hewani pale, tunaweza kuzungumzia ikiwa pale.
Haya, hizi picha ambazo unaziona ni ile tulikuwa tunasema mtu ambaye esophagus ama esophageal reflux, ile kiungulia. Unaona ule ni kama ako na tumbo mbili. Sijui kama ndio hii imekuja. Wacha tuende. Haya. Hapa hii ndio tulisema inaitwa lower esophageal sphincter ama ni valve ama ni kama mlango ambayo inazuia ile asidi ama zile contents za tumbo zisiweze kupanda hadi kwenye koo. Kwani tulisema kwamba tumbo huanga na ile kuta zake ambazo za makamasi ambayo husaidia ndio uweze usichomeke na ile asidi. Lakini ile asidi na unapopata acid reflux kwa muda mrefu ambayo inachoma hapa, inafanya hizi gate mbili, alafu ile mlango inafunguka ama inakuwa loose. So hii utumbo inaanza kupanda kama hapa kwa hii picha ya pili. So hii maso imefunguka, hii ni tumbo hii. Hii ni tumbo imegawanywa mara mbili.
Imepanda juu.
So unapata kwamba umekula chakula hapa, zimefika hapa. Kwenye kifua utakuwa unasikia kana kwamba chakula imekwama. Kama imekwama hapa, hata unaweza kutapika upate zile chakula ulikula umetapika tu fresh. Yaani tu venye tu zilikuwa hazijapita. Na saa hizo una uchungu, unakubana zaidi hapa. Hii ndio tunaita heel glades. Hizo ni hiatus hernia. Ama hizi muscles zimefunguka zinafanya ile utumbo upande. Kuna hatari ambazo zinajitokeza hapa. Usipoenda hospitali utibiwe vizuri, utapata kwamba hizi tindikali ambayo kwenye tumbo ama zile asidi itachoma hizi kuta. Na tulisema ukumbuke kwamba hazina zile kuta, ile kuta ambazo za makamasi ambazo zitakuzuia usichomeke. Kwa hivyo kuta zitaanza kubadilika. Kitu ambayo tunaita metaplasia. Metaplasia ni kusema kwamba inaanza kujifanya kama utumbo ndio iweze kukaa pamoja na ile asidi isichomeke. Kwa hivyo ile makamasi ama zile kuta zako kama za utumbo zinaanza kumea katika koo yako hapa, katika koo ama katika esophagus. So
Sasa daktari, wakati mtu atakapokuwa analalamika kila wakati anakiungulia, huwa ni kitu gani huwa kimefanyika?
Hizi muscles ambazo nimeziita lower esophageal sphincter ama LES, huanga zimefunguka. So ile asidi ambayo ni kiungo muhimu sana katika tumbo. Kwa hiyo na nilisema hakuna hyperacidity. Hakuna.
Hakuna.
Asidi hatuwezi kuipima kupitia volume. Tunapima na pH. So wakati tunasema tuko na hyperacidity, kusema ati kama ulipima ukaona ni lita 2 ya asidi, hakuna. Tunapima ni pH gani, na tunasema pH ya asidi ya tumbo inafaa kuwa 1 hadi 3. Kwa hivyo ni tindikali sana. Na inafaa kwamba ukimeza chochote, hata kama ulikuwa unakula chakula mfupa ikaingia, itaenda pale itayeyushwa na ile asidi. Ile asidi inapopata nafasi ya kumfanya hizi muscles zifunguke, so diaphragm inaachilia utumbo igawanyike mara mbili. So utakuwa unala chakula unasikia kana kwamba zimefika hapa, unapata kwamba ni uchungu kumeza, na inaanza kuleta matatizo mengi sana kwenye hizi kuta. Ukiangalia picha ya pili pale ambayo tunaenda kuiona hapa. Sasa ile asidi inapopata nafasi ya kuingia kwenye koo, inachoma ile mwili yako, inaanza kuleta kitu ambacho tunaita metaplasia, ama zile kuta zako, zile kuta za makamasi zinaanza kumea katika esophagus. Na then pale ya kuendelea kutumia antacids, kutumia painkillers, Na pia kutoangalia chakula, zinaanza kwenda hiyo ingine ambayo inaitwa dysplasia. Tunasema metaplasia ni kubadilika, alafu zile zinajifanya zinaanza kujifanya, then inaenda dysplasia. Dysplasia ni kusema kwamba zinaanza kupata cancerous cells, inaanza kubadilika na zile seli za saratani zinaanza kufika hapa. Na watu wengi waelewe hapa kwamba dalili zake hizi, hata kama utakuwa na ile saratani, utakuwa unajisikia kana kwamba ni ile kiungulia. Utasikia kwamba ukikula chakula zina uchungu, utapata kwamba unachagua chakula, zinakubana, ukimeza unasikia kwanza, by the way, kama wewe ni yule patient wa hatusemi ni cancer, lakini afadhali ufikirie uko nayo uende upatikane huna, kuliko ukae nyumbani uanze kusema ni kakohozi yako ya kawaida ambayo hufika hapa, alafu upate kwamba imekuwa ni saratani na ianze kuleta mashida shida tofauti.
Kukohoa kohoa.
Kwa hivyo kama uko pale umeanza kusikia makamasi inafika hapa kila wakati, umesikia hoarse voice ama ile sauti yako inapotea, tonsil kila wakati zinakubana, kusikia koo inakuchoma ukimeza chakula. Kuna watu ambao ukimeza chakula unasikia kila wakati venye tu inatembea, ikiteremka tu unasikia venye inakuchoma, ukimeza maji bado unasikia inakuchoma. So ni vizuri uelewe kwamba inaweza kuwa ni zile shida za saratani ambayo ni saratani ya esophagus, na tumesema hiyo ndio zile ambayo imekuwa common sana. Hiyo tumeziita upper esophageal sphincter. Hii kifunguka inafanya upate hizo kansa za koo ama saratani ya koo, na tumesema kwamba imeongezeka sana, kwani watu wamezoea ukipata dawa unameza antacid. Na wengine sijui tutaambia vipi, kwani wakati umeenda kwa daktari wako na ameweza kupatia dawa, amekuambia TCA ni siku fulani, siku ya kurejea hospitalini ni mandatory. Kama umepona, kama hujapona. Ukiona daktari ameandika TCA tarehe 15 mwezi wa 11, unafaa hata kama dawa zimeisha, kama hazijaisha, kama ulitumia zikakuharibikia, kama umepona, unafaa urudi.
Rudi.
Wengi hufanya hivi. Anapopewa na daktari dawa, aende ameze. Anajua umeniambia daktari nirudi ndio kule consultation yangu eh? Anakimbia kwenye chemist na ile karatasi yake, ile box ya dawa. Anaenda over the counter. Anapata ile dawa, hata hakuna consultation sasa. Amepata njia rahisi ya kutibu shida yake. Anaimeza. Kuna watu ambao hukuja kwenye kliniki zetu pale Ruiru wananiambia, daktari, nilikuwa hapa miaka 3 ilipita, ukanipima nilikuwa na H. pylori.
Sasa nikisikia hizi dalili naenda kununua hii dawa naendelea nayo.
Saa hii ameenda amefanyiwa OGD, endoscopy. Ndio sasa amekuja ameambiwa hii sijui ameambiwa kuna Hill grade 2 3, hiyo ni hiatus hernia, ameambiwa kuna esophagitis, kuna nyingine inaitwa eosinophilic esophagitis, kuna nyingine inaitwa esophageal candidiasis. Hizo ni za koo bado. Kwa hivyo hata matibabu yake ni tofauti. Si kila wakati ukisikia dadako alikuwa na kikohozi, alitumia antacid, alitumia omeprazole, esomeprazole, pantoprazole, Nexium, unakimbia kwenye duka unazinunua.
Sasa daktari, nataka utueleze madhara ya kumeza hizi antiacid kwa muda mrefu. Maanake kuna watu wengine kama ulivyosema wewe, mtu anajua mimi nina kiungulia, mimi nina acidity, nina ulcers. Kwa hivyo anajua tu nikianza kusikia discomfort kidogo tu katika tumbo ni kwenda daktari, unakwenda kwa duka la dawa, unanunua dawa zako unameza. Hatari ya kumeza hizi dawa kwa muda mrefu bila ushauri wa daktari ni zipi?
Kwanza waelewe kwamba antacid ni moja ya zile dawa ambazo tunasema zimetumika vibaya. Tunasema ni drug abuse. Antacid, antibiotics and painkillers. Hizo ndio mojawapo wa zile dawa ambazo zimetumika vibaya sana. Antacid iko na athari nyingi hata kuliko dawa zingine zozote, kwani uanga inauharibu mfumo wote wa mmeng'enyo wa vyakula ama digestive system yako inalemewa kuifanya kazi yake ya sawasawa, ambayo tulisema inakuzuia kuchomeka na tindikali, inakuzuia kutokana na maambukizi, inafyonza ama inasaidia kufyonza zile vitamini ambazo zinakusaidia mwili wako, na pia inahakikisha kwamba ukila chakula zinateleza vizuri, utelezi inasaidia pia utelezi, ile makamasi inasaidia utelezi wa chakula, ukimeza zinaingia vizuri, mnyeng'enyo ikiendelea, hata choo utaenda sawa sawa. Lakini ukitumia antacid, na ulize watu ambao wako, kama kuna rafiki ambaye wako na saratani ya tumbo, wengi wanazijua antacid zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwani alianza na ile ya kwanza, amekuja ameanza sasa na omeprazole 20.
Usitaje dawa za wenyewe daktari.
Hizo ni brand, hizo si brand.
Oh.
So anaanza kuzitumia zile dawa, ameanza ya kwanza mpaka ya mwisho. So ndio unafika mahali unaambiwa, hey, sasa dawa zangu hazifanyi, anakutuma kwa daktari mwingine.
Lakini wewe ndio ulifanya makosa kubwa, kwani ulipoenda by the way ukitibiwa H. pylori, unajua unafaa utibiwe H. pylori iishe. Ikiisha zile
Na umeambiwa maliza urudi hospitali, lakini mwingine akishamaliza ile kit harudi tena.
urudi siku fulani. Hata wengine uniambia, daktari, unajua mimi sasa nilijua. Sasa nikisikia hivi naendeanga hii. Anakunywa kit. Na unajua daktari, kuna zile ukiangalia wakati tuna zile molecules, wakati tunapatia mtu dawa, akitumia ikiisha si zile anafaa kurudia, kuna zile zingine ama class tofauti ambao anafaa ende ndio azitumie baadaye. So H. pylori unapotibiwa, unajua sasa msikizaji, wengi ni patient wa H. pylori. Upate kwamba H. pylori imetibiwa mwezi wa kwanza imeisha. Baada ya miezi 3 imerudia. Kuna watu ambao wametumia kit mara 5 hata zaidi kwa mwaka wamezitumia.
Kwa mwaka.
Unafaa kuelewa kwamba zile kuta zako za tumbo ambazo tulisema ni makamasi inafaa kukuzuia kutokana na zile H. pylori, lakini juu kuta zako haziko sawa, maambukizi utakuwa unapata mara kwa mara. So kitu ya kwanza ukitibiwa H. pylori, hakikisha kwamba zile kuta zako zimerejeshwa vizuri, zimepona na pia ile makamasi imerudi vizuri. Kutoka pale ndio utaweza kupata unaweza kuishi vizuri na pia chakula ambazo unatumia hazina shida yote. Kuna watu ambao wanasema mimi tumbo yangu ni special sana.
Okay.
Mimi nikikula kitu, mimi tumbo yangu iko na maringo. Nikikula kitu tu haitakangi, nafura tumbo tu ama naharisha. Si tumbo yako haina maringo.
Una matatizo.
Hapana. Ni tumbo yako ambayo ni compromised ama haina uwezo wa kujikinga. Sijui kaona hawa vijana ambao wanaishi kwenye mitaa, street boys and girls, eh? Anaweza kula chakula hata last year. Anaweza kuchukua mkate ambao imejaa yeast na ameze tu na aende. Kwani lining yake ya tumbo iko na ile uwezo ama integrity ya kuweza kupigana na zile maambukizi. Hata ukiangalia pia mtoto ambaye anaishi ushago na ule Nairobi, integrity ya yule tumbo ya yule yako pale nyumbani ushago, tumbo zake zinaweza kuvumilia vitu zingine nyingi, lakini si shida ni gani? Tumbo yake lining yake imeweza kuwa intact vizuri juu hakuli zile inflammatory foods ambazo watu wetu wanakula hapa Nairobi.
Sasa kuna jamani, daktari umenifanya mpaka naanza kujihisi. Wacha tuende kwenye mapumziko alafu tutarudi nije nikuulize haya maswali.